Ukishakuwa tayari ku take risk kwa ajili ya maendeleo yako wewe kama msichana, itakusaidia sana kusimamia mipaka yako katika maisha, na hakuna siku utalower standards zako kwa ajili ya kuishi maisha ya mtu. Utasimamia mipaka yako. Hii ndiyo faida ya ku take risk katika maisha. Sio, unanielewa msichana? Yaani najaribu kwenda step by step ili wasichana wanielewe. Wasichana, acheni kuwa na mentality mbovu. Mtu anapokuambia, unapomtafuta mtu like akusaidie, like I want to change my life, I wanna be like you, blah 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 blah. Listen to that person na kubali ku take risk. For as long as mtu atoi roho yako, kubali ku take risk. After taking risk, utashangaa kila kitu kita change. Acha negativities. Sometimes jifunze kusema everything is gonna be okay. Learn to say everything is gonna be alright as a baby girl. Kwa sababu kama uko kwenye toxic relationship na mtu anakupa step by step ways to do ili utoke kwenye hiyo toxic relationship, alafu wewe unaanza kusema what if sitafanikiwa na hizi mbinu, what if hizi mbinu hazitanisaidia, and what if hizo mbinu zikikusaidia baby, what if hizo mbinu zikikusaidia? Yani kwa nini usiwe huu upande wa pili wa like nitafanya hivi and everything is gonna be alright, nitafanya hivi na kila kitu kinaenda kufanikiwa. Why don't you be in the positive side? Msichana, jifunze kuwa kwenye positive side, itakusaidia sana kwenye kukua kwako.